Kwa jina naitwa Mary Petro Ngailo, ni mjumbe wa baraza la kata. Semina ya leo nimefaidika vizuri kabisa, nilikuwa sielewi mambo yaliyojitokeza kwa saa hizi. Sasa hivi sheria iliyokuja imekuja ni nzuri sana, yaani baraza la kata limepunguziwa kazi, lakini katibu ana kazi kubwa ya kuorodhesha, ya kuandika kila kitu kinachotakiwa kwenye baraza la kata. Mimi kwangu kama ni mjumbe nafurahi sana kwa kazi ambayo nimeipata leo.
Nasema mimi naitwa Godfrey Bruno Mgeni, natoka kijiji cha Lupande, kitongoji cha Lusapo. Kwa kweli leo kutokana na semina hii ya mwanasheria, kwangu mimi binafsi nimeifurahia sana, kwani nimepata uzoefu wa kuweza kuongea na wananchi huko, kuwaelekeza jinsi ya matumizi ya ardhi na sheria za vijiji pia nimeelekezwa. Nadhani nikirudi kule pia nitakuwa ni mwelekezaji kwa wananchi. Na pia tumeelekezwa kwamba sisi ni wasuluhishi, si kuwatoza wananchi. Kazi yetu sisi ni kupunguza migogoro ya ardhi katika vijiji. Nadhani nashukuru sana kwa semina hii leo, imeniingia akilini mwangu. Nadhani nitaenda kuitumia vema, kuieneza hiyo elimu kama hiyo. Pia nimeelekezwa migogoro mingi, endapo kama sisi kule tutakuwa tumeshindwa sana, basi tuna kutoka kijijini tunaliwakilisha kwenye baraza la kata la ardhi. Pia tumeelekezwa kwamba sasa hivi hatutakiwi tuwe tunaenda kushughulikia huko kuitatua migogoro. Sisi kazi yetu ni kuhamisha tu suluhu hiyo, ni kuipeleka katika ngazi ya mbele. Asante sana kwa leo.
Jina langu naitwa Asteria Gerald Mwinuka. Natoka kijiji cha Kitewele. Asante. Kwanza nimefurahi sana mwanasheria wetu kufika kwa kutuelekeza mambo ya muhimu. Jambo la muhimu makuu matatu ambayo nimeyashika na ambayo nitaenda kuyaeleza kwenye jamii. Kwanza, wanandoa wanatakiwa waishi salama na wakizijali familia zao, wasilete migongano katika ndoa, maanake wataweza kuhatarisha na usalama wa familia. La pili, nimefurahi kwamba ardhi zetu zinatumika kwa mamlaka ya vijiji. Kwa hiyo kama kuna wanajamii wanaishi nje ya vijiji vingine, ila ardhi yao nyingine waliacha kwenye vijiji vile, wanatakiwa wafike kwenye ofisi ya kijiji ili wakakabidhiwa sehemu wanapotaka kupatumia. Ndiyo. Na la tatu, napenda kuwashukuru viongozi wote kutoka wilayani.
Nicholas Jordan Mpase Aule ni mjumbe wa baraza la ardhi la kijiji cha Mawengi. Tunashukuru ugeni huu kutufikia kwenye kata yetu, kwani watu wengi tulikuwa hatuelewi maana ya kusimamia ardhi na serikali ilivyoleta misimamo wa ardhi. Sasa tunaenda kuwaelimisha wenzetu ili kupunguza kero, mauaji na majungu huko kijijini, na kusimamia hata kuwaelekeza wenzetu waweze kuelewa wananchi wenzetu. Asante.
Kwa majina naitwa Barnabas Johannes Mgeni, natokea kijiji cha Lupande. Napenda nishukuru kwa mwanasheria aliyokuja katani kwetu kutuelimisha kama wajumbe. Ni kweli migogoro mingi huwa tunaipata huko kijijini juu ya ardhi, lakini kutokana na elimu tuliyopewa nadhani tutakuwa walimu na tutaendelea kuwaelimisha wananchi wetu kule ili migogoro isiendelee, iweze kupungua, kwa sababu ni migogoro mingi juu ya ardhi tulikuwa tunakumbana nayo. Kwa ujumbe tulioupata, mimi kama mjumbe nitaufikisha kwa wananchi husika kule ninakotoka kijijini Lupande. Asante.